Angalia hapa, hatari ya kukosa furaha ya Bwana na ukawa na furaha ya vitu. Kuna hatari kubwa sana. Mungu hajisikii vizuri kuona kwamba yeye sio chanzo cha furaha yako, lakini vitu ndio chanzo cha furaha yako. Mungu hajisikii vizuri. Mwangalie jirani yako, mwambie hivi, mwambie Mungu hajisikii vizuri. Nisaidie kufikisha ujumbe kwake, mwambie Mungu hajisikii vizuri anapoona yeye sio chanzo cha furaha yako, ila vitu ndio chanzo cha furaha yako. Mungu anajisikia vibaya anapoona gari linakupa furaha kweli kuliko yeye. Na sasa hatari iliyopo ni kwamba kile kinachokupa furaha sana kuliko Mungu kinageuka kuwa ibada ya sanamu, kinafanyika kuwa sanamu kwa Mungu. Wewe kinakupa furaha, lakini Mungu anaona hii ni sanamu, kwa sababu huyu hapati furaha kutokea kwangu, anapata furaha kutokea kwenye hilo, anapata furaha kutokea kwenye kile, hicho kinakuwa sanamu. Lakini Mungu anatamani yeye ndiye awe chanzo cha furaha yako, awe chanzo cha furaha yangu. Sema amina. Na furaha ya Bwana itakuwepo wakati nina njaa, wakati nina fedha, wakati sina fedha, wakati wamenitenga, wakati wamenikataa, wakati wamenisema vibaya, furaha ya Bwana itakuwepo ndani. Na Mungu akitazama hivyo anasema huyu amebeba utambulisho wangu, ana tabia za mtu wa rohoni. Sema amina. Natamani nini mchana wa leo? Natamani wewe mwenyewe ujiangalie na uone vile ulivyopungua, uone vile ambavyo umepungua, uone vile ambavyo wewe sio mtu wa rohoni. Umwambie Roho Bwana, niingia ndani yangu, mzae mtu wa rohoni, zaa matunda ndani yangu, nipe furaha ya Bwana ndani yangu. Na hilo ndilo jambo natamani litokee kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Angalia hapa nimalize na kuomba kwa jina la Yesu. Nini ni chanzo cha furaha yako? Mbona mwenzetu ana furaha sana leo? Nini ndio kinakufanya ufurahi? Ni Mungu au ni vitu? Niliwaambia watu asubuhi hapa, nini kilimfanya Meshach Abednego wafurahi wakati tanuru la moto limechochewa mara saba? Wakamwambia, e mfalme, hatupo tayari. Sio kama mnanielewa nyi watu wa Magomeni. Hivi mnaelewa watu wa Magomeni? Nini kiliwafanya wale wafurahi tanuri limewaka hapo moto? Ndani yao walikuwa na furaha ya Bwana. Nini kinamfanya Danieli awe tayari kutupwa kwenye tundu la simba? Simba ambao Danieli ana historia, wamerarua wengi. Danieli yupo tayari kutupwa kwenye tundu la simba. Nini kinamfanya Danieli awe tayari? Furaha ya Bwana ndani ya Danieli. Niliwaambia wenzenu asubuhi, nini kinamfanya Paulo na Sila wamepigwa, wameteswa, wamechupigwa kabisa, wamefungwa pale gerezani? Nini kiliwafanya Paulo na Sila aimbe mapambio wakati wameumizwa? Furaha ya Bwana. Nehemia anawaambia watu wake, sisi furaha ya Bwana ndiyo nguvu yetu. Ukipoteza furaha ya Bwana umepoteza nguvu. Ukipoteza furaha ya Bwana umezalisha manunguniko. Ukipoteza furaha ya Bwana unabadilisha tafsiri ya mazingira. Furaha ya Bwana itakusaidia kutafsiri mambo kwa namna ya Mungu, kutafsiri nyakati, kutafsiri majira, kutafsiri vipindi kwa namna ya Mungu. Furaha ya Bwana itakusaidia kuyaona mambo kwa jicho la Mungu.